To my channel. And also press this bell icon.
Mpira timu mtani gani? Si ndio Yanga. Simba tumepambana, Simba imecheza mpira mzuri, tunatoka hapa uwanjani japokuwa tumefungwa lakini bado tuna timu nzuri.
Timu bado nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama kikosi chako sasa msimu huu.
Kikosi changu ni kizuri na nina matumaini ya ubingwa.
Lakini mechi ya 4 hii.
Sawa, hata kama nne kwani ligi ndio inaisha. Si ndio kwanza ligi ndio kwanza ligi inaanza, yani ligi ndio kwanza inaanza. Sio kwamba ligi iko mwisho.
Nani amekukosha?
Be?
Nani amekukosha leo?
Wapi? Timu nzima. Kwa sababu wote wamepambana, wamecheza mpira mzuri, mashabiki tunaondoka, tumefurahi. Huyu ya mpira tu, yani kwamba mpira tumefungwa ni matokeo, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw, hivyo. Ndio.
Kwa namna sasa ukitazama ligi. Mechi iliyotoka umetoa sare, mechi hii umepoteza.
Mechi iliyotoka tumetoka sare, tumepoteza, bado tuna mchezo mgumu dhidi ya Prison. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwa sababu mechi zenyewe ziko jirani. Leo tumecheza tarehe 21 takuwa tuwe Mbeya tucheze. Kwa hiyo kikubwa tunachoiombea ni timu yetu iende ikapambane tupate point 3.
Chama kama anajua baada ya kuingia.
Chama ni mdudu gani unanitajia wewe?
Clatous Chota Chama.
Hapana, nitajia kina Okejefa, unatajia Chama nani?
Yaani akaja kubadilisha
Usinitajie mchezaji ambao hanihusu. Wewe nitajie mchezaji wangu.
Leonel Ateba.
Yaani wewe nitajie mchezaji wangu, nitajie, yani nitajie wachezaji wangu wanaonihusu, wakina Musaka Mara, wakina Ateba, ndio nitajie, usinitajie mdudu mwingine ambaye simjui.
Leonel Ateba. Isingekuwa Kayoko.
Yaani nakwambiaje, si hata yani unaponihoji unanitajia mchezaji fulani, umemwona nani?
Refa amesababisha yote kutokea. Isingekuwa Kayoko leo manake mnyama angepata
Mapema. Mbona mpira umechezwa mzuri kabisa na wao uliona kabisa kuna foul zilikuwa zinaonyeshwa za live za kina Kibdis. Kibdi kadondoka mara ngapi kule? Lakini refa bado anapeta. Mtu mpaka aumie.
Penalty ngapi tumepata?
Wachezaji wanakuja kama wana maelekezo. Wachezaji wanakuja wanaumiza wachezaji. Katoka nani? Beki wetu katolewa. Yaani sabu zimekuja, kuna sabu za lazima.
Lazaki Hamza.
Wanakuja wanacheza mpira kama wametumwa, mpira kama maelekezo.
Tusifanye mpira siasa.
Bado refa hafanyi fair. Bado refa hafanyi fair.
Sio kwamba
Refa hajatufanyia fair. Ramadhani Kayoko. Yaani Ramadhani Kayoko mimi kwangu mimi.
Tusifanye mpira.
Umechoka sana.
Nimefungwa. Unataka tumefungwa.
Wewe umekubali kwamba mmefungwa. Hii ni ya 4.
Tumezidiwa. Ya kweli.
Mnajisikiaje? Ya 4 Yanga anatawala tu.
Ndugu yangu, yani sijui tuseme neno gani, lakini kiukweli tunaumia sana. Tunaumia kweli, tunaumia. Maana kufungwa na mtani kuna yani unapoteza kila kitu, kila kitu unakipoteza. Yani hata kuchukua ubingwa kama mtani anakufunga ni kitu cha aibu sana. Maana mechi ya 4 mfululizo wanatufunga Yanga.
Kwa hiyo hata kama mtachukua ubingwa lakini mkifungwa na mtani ni aibu.
Kweli kabisa. Lazima. Yaani ukifungwa na mtani ni aibu. Kwa sababu mechi ya 4 mfululizo anatufunga. Sisi tulikuwa kuwa bora lakini hatujafungwa mechi kama hizi zote, hatujafungwa mechi zote hizi nne hatuja kufungwa. Yaani ukisema eti Simba hii ni mbovu kuliko ile Yanga ya kina nani, ya kina Zawadi Mauya, kina nani, yani hii inakuwa make sense. Sisi Yanga wanatufunga kweli, lakini kuna sehemu sisi wenyewe tunafeli.
Wacheni kuficha ficha viongozi wetu wajitathmini.
Na sisi tunapofeli, tunafeli, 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 tunafeli kwenye benchi la ufundi tunafeli, kwenye kamati za ufundi tunafeli.
Viongozi wetu wajitathmini kila siku sisi tu uongo.
Yaani sisi mechi tunafungwa nje ya uwanja. Tunafungwa mechi nje ya uwanja. Ukiangalia Yanga wanaingia uwanjani, kwanza wana confidence, wanalalamika wao kwa maamuzi. Yaani matokeo yote wanafanya wao. Sisi tunaingia kwenye mechi tuko baridi.
Kwa hiyo kinachowaponza. Ndio kinachowaponza.
Yaani kwamba sisi tunafungwa mechi nje ya uwanja. Sisi kuna goli nimeliona.
Kwanza goli umeliona? Goli uliliona?
Goli nimeliona. Papato papato ile kafunga goli Baka, sawa. Lakini hata siku na goli kafunga Kibu, sisi kama ni offside sina uhakika, sawa. Lakini sisi
Funga Baka.
kafunga nani goli?
Lile goli Kijiri ndo alilimalizia Kelvin Kijiri.
Sawa. Sawa, ila yote kwa yote sisi hapa tunafungwa nje ya uwanja mechi. Kama wenzetu wanaandaa timu yao vizuri na sisi tutoe bajeti kwenye benchi, kwenye nini, kamati za ufundi. Yanga wanatufunga mechi nje ya uwanja. Yanga hawatufungi mechi ndani ya uwanja. Ile sehemu anakosa goli Ateba, anakosa goli Ateba. Ile goli huwezi kukosa goli kama lile. Ila Diarra anataka na majini tena. Ndugu yangu, Diarra pale kadaka na majini, sio yeye.
Mdaka mishale
Tunafungwa mechi nje ya uwanja.
lakini aliitwa mdaka mishale mkuu mnaamini.
Sisi hapa tunapata lawama kwamba bosi wetu hatoi pesa ya benchi ya kamati za ufundi, hatoi pesa. Yanga wana mganga wao katoka Saudi Arabia huko. Tunakaa naye kila siku anasema ya Simba hawezi kunifunga mimi.
Yanga washamjengea nyumba hizi tatu.
Diara ile save sio ya kawaida.
Wameshamjengea. Sio kawaida.
Acha basi.
Kwa sababu ni mara mbili anasave hapo kwa hapo. Sio kawaida. Ndio nakwambiaje, adaki yeye adaka na majini. Kwani unafikiri Mayele kaongea uongo Mayele?
Tuliambiwa Kamara na Diara bora ni Kamara. Mmebadilika.
Kamara goli bora, angalia savings zake ni nyingi, ila Diarra anasema, yani ndio maana nakwambiaje, si Yanga watafunga nje ya uwanja. Yaani asante asante.
Shukrani sana.
Kaka fanyika huko.
Mbona
Mjomba.
Na maana cha wa Marasa wafiki mbali.
Niliandika. Mama niliandika message. Nilikuwa niko nyumbani.
Simba hajafungwa. Kafungwa Kayoko.
So, naomba tuandike tusome vizuri.
Soma hiyo, soma hiyo.
Soma message kidogo. Soma message kidogo, umeona?
Soma message hapo.
Umeona hii?
marefa wenu wa Yanga siwachoka.
Kupigwa tena. Baadhi ya Yanga tumechoka kupigwa tena mechi hii tushinde sisi. Sababu Simba anacheza na kikosi kikubwa sana. Ama hata wanakijua kaza kikosi na mpira tumecheza sana mpira. Haya. Penalti tatu akapigwa penalti tatu imekataliwa zote. Haya, ile akibidasi ile faul ile. Ile faul. Ile noma sana, tumeumia sana. Tunaumia sana sisi. Hii mara ya nne. Hii mara ya nne tunafungwa na Yanga. Yanga timu mbovu wanavaa blouse hizi. Wanavaa blouse ni vikanga, kanga mke wangu hii. Hii kanga mke wangu chukua. Hii kanga mke wangu chukua basi. Unaona kanga hii? Hii kanga ya mke wangu naitafuta.
Siku hizi hamna dabi mjomba. Siku hizi hamna dabi.
Kanga yangu hii. Oh, blaza msikia? Umia sana.
Siku hizi hamna dabi.
Nimetoka nyumbani kasema refa, marefa Tanzania hawaendi nje Tanzania kwa sababu marefa wa Tanzania wabovu.
Yanga ni kama wanawamudu sana.
Marefa Tanzania wabovu. Nitajie refa gani ameenda nje?
Yanga ni kama wanawamudu sana hivi.
Nasemaje? Nitajie refa ambaye anaenda kucheza mpira nje Tanzania. Nakupa 10,000 sasa hivi. Nakupa 10,000 sasa. Nitajie refa ambaye amecheza mpira Tanzania.
Siku hizi hamna dabi.
Nakupa 10,000.
Dabi ya ngapi mnafungwa?
Hii mechi ya nne. 10,000 hapa. Nitajie refa katikati amecheza mpira nje. 10,000 natoa hapa.
Mpira ulikuwa ushatoka nje, refa kazengua.
Na nitajie refa ambaye amecheza mpira Tanzania wa nje.
Yake.
Nitajie refa gani amecheza mpira nje?
Pole sana.
Kaka ndo yake. Jesemu anatoa hela. Jesemu anatoa hela. Jesemu anatoa hela. Mpira hakuna.
80 na 86.
Mmefanyaje?
Tumefungwa.
Mmefunga au mmejifunga? Uliona goli kwani?
Nimeliona mama.
Lilikuwaje?
Hauna jezi ya Yanga nimekuambia.
Uvae.
Nataka nivae ndio.
Ili iweje sasa? Uwe na furaha.
Ukivaa utapata furaha.
Kidogo nitapata furaha jamani.
Kwa kuingia kwa Chama kumeharibu kila kitu.
Anajua formation zetu ule.
Anajua.
Sasa sisi tumefeli wapi sisi, yani sehemu ndogo.
Kwa pale mlipoteza pale kumwacha.
Tumepoteza ule jamaa ule. Tumepoteza ule mtu mkubwa ule, sisi zetu anazijua yule.
Amedhihirisha uzee wake leo.
Blaza, mimi naondoka. Hapa sina hata hela nauli, natembea kwa mguu.
Unaenda wapi?
Mbande.
Wapi?
Mbande.
Mbande? Ulikuja na nani?
Nimekuja sijui hata na nani rafiki yangu, nimekuja na rafiki zangu.
Kweli? Ah, wewe ngoja wewe bwana wewe.
Umechezwa vizuri kwa upande wa timu yangu ya Simba, namshukuru Mungu, lakini leo nimeuliwa na Kayoko. Nimeuliwa na nani? Na Kayoko. Na hii kauli mwana Simba yoyote utamwambia ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Mchezo dakika 90. Tathmini yako kwa vikosi vya timu zote mbili, Young Africans akiondoka na goli moja, alama tatu, lakini akitawala mara ya nne mfululizo anamfunga mnyama.
Dakika 90 zimemalizika. Simba tumepoteza mchezo. Maarifa mwalimu alitoa, aliweza kuelekeza wachezaji namna ya kufanya, lakini niseme ndani ya dakika 90 Simba tuweza kumiliki kila kitu, ila refa tuliyepangiwa leo ndio ameweza kuwabeba Yanga. Niweze tu kuambia mashabiki wa Simba lazima tu hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko. Kayoko amechezesha vibaya mpira, katunyima Simba penalti tatu za wazi, ingawa mchezo ulikuwa upande wetu dakika 90. Na niwaombe tu TFF ikiwezekana mechi za dabi watafute refa kutoka nje ya nchi. Niwaombe TFF. Kayoko ametuharibia mchezo. Itakuwa tushinde tupate point 3 na magoli zaidi ya wawili. Mechi za dabi TFF watafute marefa kutoka nje ya nchi.
Hii imeshapangwa babu, achana nayo.
Imepangwaje kwani?
Kulikoni kivipi? Hii ni mechi ishapangwa. Sasa mnatulikoni mnatuhoji nini? Wewe hamna cha kupangwa gani wewe?
Mwendo ni mdundo.
Shabiki wangu.
Asilete kelele ya aina yoyote. Penalty tumekataliwa na goli la Kibu Denis limekataliwa. Sasa kuna maana gani ya ku
Tunaumia this is not sana. Yaani haiwezekani kabisa ndio. Kesi kunyuma, kesi kunyuma, kesi kunyuma. Tumekosea nini Tanzania? Kayoko.